Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, amemchana mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM Shaffih Dauda kutokana na kauli yake au kutokana na andiko lake Instagram lenye kichwa cha habari ambacho kinasomeka hivi: mashabiki wa Yanga wanadharauliwa na uongozi wao. Hii nilikuwa ni kichwa cha habari alichokiandika Shaffih Dauda, lakini katika maelezo yake akaandika Novemba 18 mwaka 2024 Yanga ilimtangaza Molini kuwa mkurugenzi wa ufundi wa timu hiyo. Ulikuwa ni uamuzi sahihi kwa sababu Yanga ilikuwa inakosa mtu wa kutengeneza sera za ufundi, mwelekeo na falsafa ya soka Yanga. Pia shaka uwezo wa Molini, CV yake imejitosheleza. Lakini akaendelea kwa kuandika, Yanga mpaka sasa haijatoa taarifa rasmi kama imembadilisha majukumu Molini kutoka kuwa mkurugenzi wa ufundi mpaka kuwa kocha msaidizi ambaye ameonekana kwenye benchi la ufundi. Hizi ni dharau za wazi wazi wanazozifanya wapenzi mashabiki wa Yanga. Ni muhimu Yanga kama taasisi iheshimu haki ya mashabiki wao kupewa taarifa sahihi kwa wakati. Yanga iseme Molini kabadilishiwa majukumu au la. Hili lilikuwa ni andiko la Shaffih Dauda, lakini kutokana na kauli hii Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, amemchana Shaffih Dauda kwa kuandika, kwanza siamini kama lile andiko ni mawazo ya Shaffih Dauda. Kwa uzoefu wake kwenye uandishi wa uongozi wa football, siamini anaweza kutoa toka public na kuandika upuuzi wa kiwango kile. Anaweza kuwa yule kijana wake, na ni kwa sababu zake za ushabiki na presha anayopewa na viongozi wa makolo kuwa wanamlipa halafu aoni akiwapiga Yanga. Lakini kama ni mawazo ya Shaffih Dauda mwenyewe, basi lile linaweza kuwa ni andiko la hovyo zaidi kutoka kwake, ni mjue ni andiko lililobeba ajenda chuki lenye lengo la uchonganishi. Anauliza haki ya taarifa kwa mwanachama, hii linafanyika. Taarifa iliyotoka kuwa Molini ameajiriwa Yanga, nafasi yake ni kuwa ni mkurugenzi wa ufundi. Baada ya hapo, kinachofuata ni majukumu ya Molini kwenye nafasi hiyo. Hii haijawahi kuwa taarifa lazima kwa public. Hili jambo la ndani taasisi na mwajiriwa. Inapoonekana anafaa, ana uwezo wa kufanya jambo, linawekwa kwenye majukumu yake as long as halina athari kwenye utendaji wa taasisi. Anaendelea kwa kuandika Ally Kamwe, jambo baya zaidi ni kama Yanga wangevunja kanuni, lakini kama unaona Molini kwenye benchi, bodi ya ligi imeridhia kwa Yanga wanazingua kanuni zote. Huwa mbali kwanza, majukumu ya mkurugenzi wa ufundi ni yapi kiasi mtu huyu akiwa na vigezo vya kuwa sehemu ya benchi liwe ni kosa au ni siku mimi kuwa mkuu wa idara ya habari, mkiniona napiga picha uwanjani mtahoji imekuwaje wanachama hamjui kama Kamwe anapiga picha. Mechi na Mashujaa, kocha wa makipa Yanga alikuwa anaumwa na hakuwepo kabisa uwanjani, lakini majukumu yake ikiwemo warm up ya magolikipa ilifanyikwa na video analyst wetu. Kwa video analyst alifanya jukumu lile. Majukumu yake ya kazi ndani ya Yanga yaliwekwa na uongozi kutokana na CV yake yaliyotosha kabisa. Ni kuombe kaka yangu Shaffih Dauda, una nafasi ya kuomba radhi kwa mashabiki wa Yanga kwa andiko lile la uchonganishi, na kama ni andiko la huyo kijana wako mkanye. Wana Yanga si wajinga, wanajua sasa, washajua lengo ovu kwa klabu yetu. Ada wanachama wa Yanga ndio zinaleta hii gusa achia twende kwao, na niwaombe wananchi tuendelee kulipa ada zetu. Hii ni nukuu ya Ally Kamwe akimchana Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM.